Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wengi wanapoanza maisha ya kiroho wanaanza vizuri zaidi, wanaanza wakiwa wana imani ya kweli, wanaanza wakiwa wanamtumaini Mungu kwa kila hali. Maisha yao ya kiroho yanaenda vizuri kweli kweli, hawana shida, wanampenda Yesu Kristo. Hata ukiwaangalia unasema hawa ni Wakristo wa kweli, wanafanya kila kitu kama Yesu Kristo anavyotaka, wana imani ya kweli, wanamtumaini Mungu. Lakini wanapokuja wakati wa kujaribiwa, wakipata ziki kidogo au mateso kwenye maisha magumu, majaribu yakiwaingia, watu hao wanashindwa kuvumilia, na ndipo wanapoanza kumwacha Mungu. Wanaanza kumwacha Mungu, hawataki tena kumsikiliza Yesu Kristo. Wanatafuta njia yao wenyewe ya namna ya kutatua matatizo, kwa sababu wanahofia kufa. Wanapoingiwa na hofu ya mauti, wanapoingiwa na hofu ya kuaibika, kwa sababu hawataki kuaibika, sasa wanatafuta njia yao wenyewe namna ya kuweza kujisaidia. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wanajua sasa tunakufa, sasa tunafilisika, sasa tunaaibika. Kwa hiyo, kwa sababu wakiona hivyo, na hata kama wanaomba Mungu, wanaona kwamba Mungu hawajibu, basi wanatafuta njia, wanamwacha Mungu, wanamwacha Yesu Kristo, wanatafuta njia yao namna ya kusolve. Sasa hiyo njia wanapita njia ya giza, wanatafuta njia ya giza, wengine kwa washirikina, wengine njia nyingine ambazo hata maandiko yamekataza. Ukiwaangalia kwa nje unaona Wakristo, ukiwauliza wewe ni nani, wanasema sisi ni Wakristo. Lakini ukiangalia maisha wanayoishi ni maisha ya giza, wanamtukuza shetani, lakini wanaitwa kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Kwa sababu ya hofu ya mauti, kwa sababu ya hofu ya aibu, basi katika magumu hayo, katika mateso hayo, wanaamua kuacha njia ya wokovu, wanapita njia nyingine. Watu wengi wamebadilika hivyo kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya matisho ya dunia. Watu wengi wamemwacha Mungu. Kwa hiyo mwanzo wanaanza vizuri, lakini mwishoni wanamwacha Mungu, wanapotea. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Siku moja Yairo, binti Yairo alikuwa anaumwa. Wakati anaumwa binti Yairo, baba yake amejitahidi kwa kila njia, kwa kila njia kumsaidia mtoto wake awe hai. Hata ametumia fedha na mali zote kumsaidia mtoto wake awe hai, lakini mwisho wa siku amekuta kila kitu kimeshindikanika. Kadiri anavyomsaidia mtoto wake ndivyo anavyozidi kuathirika. Kadiri anavyomsaidia ndivyo anavyozidi mtoto kuangamia. Mwisho wa siku akagundua iko njia moja tu, lazima nimfuate Kristo. Yairo alimgeukia Yesu Kristo kwa sababu anajua yeye hawezi, yeye hana kitu cha kuweza kumwokoa binti yake. Binti yake yu karibu kufa. Kwa hiyo aliona njia mbadala hapa ni kumlilia Mungu, kumgeukia Mungu, kuliitia jina la Yesu Kristo ili aweze kumbariki, ili aweze kumponya binti yake. Damu ya Yesu Kristo.
Yetu tumaini letu.
Alipomtafuta Yesu Kristo, alipokutana naye, akaanguka chini magoti, akamwambia, Bwana, binti yangu anaumwa, binti yangu anaumwa, yuko karibu kufa. Nina binti huyo huyo tu, ana miaka 12, naomba njoo umponye mwanangu. Yesu akasema ndiyo, twende nikamponye. Yesu alipoiona imani ya Yairo kwamba hategemei kitu kingine, bali anategemea tu sasa neema kutoka kwa Yesu Kristo, anategemea tu sauti kutoka kwa Yesu Kristo, Yesu akasema nitakwenda kumponya. Yairo hakuja na pesa, Yairo hakubeba kitu chochote, bali ameenda na moyo wa kutetemeka, moyo wa kujua kwamba ni Mungu tu ndo anaweza kumponya mwanangu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wakati wanaenda wako njiani, mara wanaona mtu Anakuja kutoka kwenye nyumba ya Yairo, anamwambia Yairo, mwache Yesu Kristo, mwache mwalimu aende. Kwa nini? Binti yako amekwisha kufa. Kwa hiyo haiwezekani tena kuponywa, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kumponya mtu aliyekufa. Watu waliotoka kwa Yairo wanajua hakuna mwanadamu anayeweza kumfufua mtu akifa. Kwa hiyo wanamwambia Yairo, mwache Yesu Kristo aende, wewe twende nyumbani tukafanye maziko. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ilikuwa inauma sana kwa Yairo. Yairo akiona sasa nifanye nini? Kwa kuwa amemwamini Yesu Kristo, alichokifanya ni kitu kimoja tu, kumtazama Yesu Kristo. Nilikuomba, amekufa sasa. Yesu alipoona neno kutoka kwa wanadamu limefika kwamba Yairo ingawa alikuwa anaenda na Mungu, anapita njia ya Yesu Kristo, anamwamini Yesu Kristo, sasa amepata jaribu kubwa la mauti kwa binti yake, wanamwambia mwache Yesu Kristo. Yesu alipoliona hili akasema, tusome Luka 8 sura ya 8 mstari wa 50. Inasema hivi: lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu.